Naam, nilisema kwamba Sheikh Yahya tumalizie, lakini ili uondoke vizuri, angalia masahaba walivyo. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah, huyu ni sahaba mtukufu. Angalia upendo wao ulivyo na wanavyotupa misingi ya kufuata katika dini. Anasema hivi: man kana mustannan falyastanna biman qad mata fa innal hayya la tu'man alayhi alfitna. Yeye ni sahaba, lakini anazungumza na masahaba wenzake tena kwa kujidunisha yeye kwamba yuko duni, kwa kuwapendelea wenzake anawaona kwamba ni wabora kuliko yeye, pamoja na kwamba na yeye ni mbora pia. Akawaambia, mwenye kutaka kufuata njia, mwenye kutaka maneno ya kheri, mwenye kutaka muongozo, na aufuate muongozo na aifuate njia na ayafuate maneno ya kheri kwa wale waliokwisha kufa, waliotangulia. Kwa nini? Akasema hakika sisi, yuko hai na wenzangu walio hai, hakika yule aliye hai hasalimiki na fitna. Inamaanisha nini maneno haya? Yaliyotangulia ndo sisi tuige kule. Wale walikwisha maliza mambo yao kwa usahihi mno na kwa haki mno, lakini akina sisi tuliobakia sasa hivi hatusalimiki na fitna. Ukipewa bahasha umekwenda kombo, ukipewa futari umelala kulia, ukinunuliwa gari umekufuru sahaba, ukinunuliwa kiwanja umekufuru sahaba, ukipewa mtaji wa biashara umemtukana Aisha. Hausalimiki na fitna. Na ndio hawa ambao wanatusumbua hivi sasa, hawajasalimika na fitna za mali hizi, wanauteketeza umma kwa sababu ya matumbo yao. Haya tu nilitaka niseme hili, muondoke nalo usia wa Abdullahi ibn Mas'udi radhiyallahu anhu wa ardhah. Allah akulipeni kila la khairi. Tukutane tena katika siku ya Jumamosi, Masjid An-Nur Kaloleni. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.